Bwana, inakuwaje? Kwa majina naitwa William, leo nipo na girlfriend wangu. Nitawapeni story fupi tu, kwa kifupi jinsi nilivyokutana naye mpaka leo tumekuwa wapenzi. Bwana, kumbuka mara ya kwanza nilipomtext tu, alinijibu fast sana. Nikajua na mapenzi ya kweli na mimi.
Nakumbuka, lakini niliona message tu inaingia, lakini sikumjibu mimi.
Ni wewe.
Nilisoma amna, nilisoma tu nikaiacha basi.
Ni wewe ulionijibu.
Ni mdada kajifungua?
Hey, hey.
Ai, si hapana, mimba hata haijampendeza. Sema uko vizuri.
We nawe basi sema hivyo tu, lakini tusiseme eti mimba hata haijampendeza.
Simpendi. Simpendi bana, nabebaje mimba tumbo ka kibuyu?
Kwanza achana na hayo yote, chuo anasemaje?
Mwezi wa 9 nahisi nitarudi tena kulipiti. Maisha ya chuo magumu sana.
Hata hivyo ndio hivyo yalivyo bwana.
Nini tena?
Ananisumbua huyu, mi hata simjui.
Mjibu, mjibu. Namba ngeni.
Sitaki hata kumjibu.
Kalete maji basi nije ninywe, nimechoka.
Haya, poa.
Nakumbuka kuna siku niliomba tukutane naye. Alikuwa on time sana, alikuja kwa wakati. Sasa unakumbuka ile siku? Mitaa ile ya hii nikwambia tuonane, ulikuja kwa wakati tena kabla yangu. Ilikuwaje?
Hapana, ile siku ilikuwa hivi. Ile message hasomi. Simu hapokei. Tutakutana naye hata huko mbele.
Samahani dada, nimechelewa kidogo. Samahani, niwe radhi. Tulikubaliana tunakutana eh?
Mimi?
Yeah, ni wewe. Tumechat sana. Samahani, nilikuwa na kazi nyingi. Usipanic, nilikuwa nataka nionane na wewe time lakini mambo yakaingiliana, samahani. Lakini hii ndo namba yako ambayo tunawasiliana siku zote dada. Ndo namba yako, angalia conversation, ushahidi tosha huyu jamani. Ndo mimi. Usinikatae, nimekuja kwa ajili ya kusikiliza ombi langu kunikubalia.
Umesema una mke tayari?
Yeah, of course. Ni mapenzi ya kweli, unajua mapenzi hayajifichi bwana.
Mtume.
Mimi nimekupenda. Nimekuja kuchukua jibu langu kutoka kwako.
Mimi sijachati na wewe. Simu yangu hii hapa.
Message hizi hapa, lakini namba yako.
Haina kitu chochote, umeona? Umeona? Angalia.
Unajua siwezi nikaamini dada, usinikatae, mimi nakupenda. Mimi najua kama umebadilisha maamuzi, lakini mimi bado msimamo wangu uko pale pale.
Mimi sijachati na wewe. Kwanza mimi nina appointment na mtu mwingine na rafiki yangu.
Umechati na mimi. Ndo mimi hapa, una point na ndo mimi hapa.
Sio wewe, rafiki yangu wa kike.
Hapana, ndo mimi, usinikatae, ndo mimi hapa.
Mimi nakwambia sio wewe.
Ndo mimi hapa jamani.
Kwa hiyo mimi nilikuwa hata sina mpango.
Ulikuwa out of approach sababu nilikutext ukasema tukutane na ukafika kwa wakati.
Mimi pale tu nilikuwa surprised kukuona.
Unajua anashangaza wewe. Lakini ndo mimi hapa, mbona ondoka? Ndo mimi kabisa, tumechat wote jamani.
Yaani nakumbuka kitu kama hicho, message iliingia nikaacha simu. Sitaki hata kumjibu.
Kalete maji basi nije ninywe, nimechoka.
Haya, poa. Yaani nimechoka. Nimekuchelewesha.
No, asante.
Pole. Pole pole sasa.
Nimepigia simu, kuna simu naenda.
Sasa mbona haraka?
No, nitakupigia simu, nitakupigia. Usijali.
Haya, poa.
Bye.
Haya, bye. Sawa. Hata ile siku tunayoenda kule kukutana, ni yeye ndo alofanya hivyo. Aliniambia tutoke twende kule, tukaenda akanunulia juice then
Siamini, sidhani kama inaweza ikawa kweli. Mimi sikubaliani na hicho kitu, ni wewe bwana. Ulikuwa na mapenzi ila hutaki kuonesha, unajaribu kuonesha criticism lakini wewe unanipenda kwa kweli.
sio mimi. Amna, sio mimi.
Mambo. Eti besti mambo. Besti, subiri nakusalimia wewe jamaa, mbona unanipita? Nahangaika muda wote kwa ajili yako jamani. Nikwambie nini unielewe?
Mimi nakuhitaji. Mbona nifanyie hivyo jamani? Muda wote nahangaika kwa ajili yako, ndio sina lingine wewe.
Mama
Mimi nakupenda, nimemaliza. Mimi kiukweli nakupenda na kuhitaji, nipo chini ya miguu yako. Kwa hiyo Joyce, nisilie sana, si ndio? Umenikubalia eh?
Ya, naona unahangaika kila siku uje nyumbani, mara njiani hivi.
Ni kweli. Ni kweli nimehangaika muda mrefu sana kwa ajili yako. Inabidi unikubalie, wewe utakuwa faraja yangu ujue. Nimefurahi sana, yani sijawahi kufurahi kama leo kwa kweli.
Okay, sawa.
Sawa? Nashukuru sana.
Haya.
Naahidi kukupenda yani milele.
Jamani.
Ya, hujawahi, nitakuonyesha upendo ambao hujawahi kuupata. Haje sasa. Sawa sana. Wow. Wow, sijawahi kufurahi. Nitakuonyesha mapenzi ambayo hujawahi kuyapata.
Haya, sawa.
Mimi na mapenzi ya kweli tofauti na watu wengine, kweli.
Okay, nimekuelewa. Ngoja basi niwahi nyumbani.
Kwa hiyo sina haja ya kulia sana, nimeeleweka. Kushukuru sana.
Haya, poa.
Poa eh? Unaenda wapi nikusindikize huku unakwenda?
Naenda nyumbani.
Sio mbaya, naweza nikakuacha pale getini pale.
Haya, poa tu.
Sawa, wewe tunapiga story dakika. Kwa ndo hivyo bwana, kama unavyoona tumekubaliana, tumeliziana, japokuwa mazingira kama hivyo yalikuwa kutatanisha, lakini nimepata rodo kama mnavyoona. I hope you guys mmeenjoy sana. Nashukuru sana. Tumeshare story yetu nzuri, mtaenjoy, mtaipokea vizuri sana.